Kimsingi sisi kama mkoa tunafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma za mama na mtoto zinaboreshwa, tukianzia kwenye eneo la mafunzo, lakini pia eneo la vifaa. Changamoto imekuwa kubwa huko nyuma, lakini serikali imekuwa ikitoa vifaa kwa awamu kwa vituo vyetu kuanzia ngazi ya mkoa hadi ngazi ya vituo vya afya, na inasaidia kuboresha huduma, kupunguza vifo, kwa sababu hapo katikati tumekuwa tumekumbwa kwa sehemu kubwa changamoto ya kupoteza kina mama, lakini tutegemea hivi vifaa tulivyovipata vitatusaidia kuendelea kuboresha huduma, kuimarisha huduma. Wataalam tunao, tunaongezewa kila siku, lakini sasa tukiongeza na vifaa hivi tutakuwa kimsingi tumekamilisha ule mnyororo wa huduma bora za afya kwa kina mama na watoto wachanga.
Serikali yetu tunafanya kazi vizuri sana kama inavyoshirikiana na wadau. Tulikuwa na vifaa lakini bado vifaa unajua sasa hivi vifaa bado havitoshi. Kwa hiyo tunavyoshirikiana na wadau pale serikali inapoishia na wadau wanaposaidia, hali tunaendelea kuimarika kila siku. Lakini ukizingatia Ligula miaka 10 iliyopita na sasa hivi, kwa kweli tuna kwanza mama anaupiga mwingi, lakini pia na wadau wanafanya kazi vizuri sana.
Kampuni yetu imekuwa ikijikita zaidi katika maendeleo ya kurudisha kwa jamii. Tumejikita zaidi katika nyanja ya afya, nyanja ya elimu pamoja na nyanja ya mazingira. Tazungumzia zaidi nyanja ya afya ambayo ndo imetukutanisha hapa. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na hospitali yetu hii ya Ligula, na tuko hapa leo kukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo ni vinasaidia katika tiba mbalimbali za kina mama pamoja na watoto. Tuna infusion pump na tuna medical trolley kiliko kule juu, hivyo viwili. Vingine nafikiri wataalamu watavitaja zaidi. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 100 kwa vifaa ambavyo vinaonekana hapa, na kwa kweli tunajivunia sana kwa maendeleo ambayo tumekuwa tukifanya na tunayaona, na tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwanza kwenye uongozi wa hospitali, lakini pia na uongozi wa serikali.
Kwa kweli mmefanya jambo zuri sana, na hili linakwenda sambamba kwamba nanyi hamko nyuma kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha kwamba dhima ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa Watanzania. Lakini jukumu hili tukimwachia Mama Samia peke yake haitafaa. Tunafahamu Wentworth mnafanya biashara ndani ya mkoa wa Mtwara ya gesi, mnachimba gesi, mnauza, mnapata faida, lakini wema ambao mnautenda, kumbuka kwamba kile tunachokipata kutoka kwenye biashara yetu tukirudishe kwa Wanamtwara ni jambo kubwa sana na la kuigwa. Na kwa kweli nitoe wito kwa makampuni na wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali walioko ndani ya wilaya yetu ya Mtwara